Lakini kuwepo kwa utaratibu wa kiserikali wa kitaifa, basi nalo ni jambo jema na linafaa tuuendeleze na tuuenzi. Jambo moja linalompambanua Maalim Seif katika kipindi cha uhai wake na uongozi wake, alikuwa ni muumini wa dhati wa kusimamia haki. Hili ni jambo linalompambanua na lililowavutia wengi walioongozwa na yeye. Maalim alikuwa mpambanaji, alikuwa muumini wa dhati kabisa wa kuamini haki za watu. Tupende kupigania haki, lakini si haki tu, Maalim pia alipigania amani na utulivu.
Mheshimiwa huyu alikuwa anakwenda na busara na hekima katika kuboresha umoja na shikamano wa nchi yetu. Nikuombeni sana wananchi wenzangu Wazanzibari wa Tanzania, Mheshimiwa Seif Sharif Hamad hayupo, lakini ametuachia hazina kubwa sana ya kuendelea nayo, ya kuboresha, ya kuimarisha amani na utulivu katika nchi yetu.
Kwa kweli nafurahi sana sana kuona mambo kama haya, kwamba tunakuja tunamwombea kaka yetu, tunamwombea mzazi wetu huyu dua ili Mwenyezi Mungu amrehemu. Tumeshawaika mibungoni, hatuna cha kuwapa, hata shikamoo hatuwapi kule, lakini chao wao sasa hivi kinachohitajika kwetu sisi ni dua. Kwa hivyo tuendeleeni kuwatakia dua wazazi wetu, tuendeleeni kuwatakia dua viongozi wetu.